Kwenye maisha ipo hivi, Mungu akikubariki, rudisha fadhila kwake. Nenda kamshukuru Mungu kwa kuwa amekubariki, lakini usijitenge na watu wengine. Yaani kwamba sio kwamba Mungu amekubariki basi mimi ndo mimi, yani wewe ndo wewe, yani kwenye kila sehemu wewe ndo, yani unaona kwamba mimi ndo, yani mimi ndo mimi. Kumbuka hii bado ni dunia, bado tunasafiri, bado tuna maisha mengine. Kwa hiyo ishi na watu vizuri. Mungu amekubariki, basi angalia namna nyingine pia ya kuweza kuwasaidia wengine. Kumbuka tangu ulivyoanza chekechea mpaka saizi umepita mikononi mwa watu wangapi? Walimu wangapi ambao wamekufundisha? Watu wangapi wamekusaidia mpaka leo umefika hapa? Na ukishafika hapo unasema, mimi ndo mimi, nimesoma kwa akili zangu, nimesoma kwa nguvu zangu, nimesoma kwa uwezo wangu, mimi ndo mimi, mimi ndo nina akili, hamna mtu mwingine. Darasani nilikuwa naongoza, ni mimi. Maisha hayo umepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Lazima urudishe fadhila kwa Mungu, lakini pia lazima uwasaidie na watu wengine ambao moyoni mwako unaguswa kabisa, mtu fulani naguswa kumsaidia. Fanya hivyo na Mungu atakubariki. Usijikweze, jishushe daima. Mungu atakuinua zaidi.